Mwanamke mwenye busara anaamkanga asubuhi kutengenezea mke wake breakfast na chai. Wacha wewe unalala, unaamka saa ngapi? Ati mzee ameenda hujui kama amekunywa chai, wewe uko kwa blanketi. Namwambia utajipanga huko mbele. Utajipanga. Utajipanga huko, mzee ameenda. Akianza kupangwa ndio utakuja hapa na machozi mengine, pastor, pastor, niombee mzee wangu. Na wewe ndio ulimwachilia. Anaamuka asubuhi, analisha, anatengeneza chakula, watoto wake asubuhi wanakunywa chai, wako tayari, anaenda. Maandiko yanasema mzee wake anaheshimika malangoni pa mji. Lakini wako tukianza huko ni matusi. Unaanza kutuambia mzee wangu hanipendi, ni mlevi, ni mchawi, mzee wangu. Yaani hiyo ndio.
Mke mwenye sifa nzuri ni nani awezaye kumpata?
Mke mwenye sifa nzuri nani awezaye kumpata?
Yeye ni wa thamani sana kuliko marijani.
Maandiko yanasema ni wa dhamana, ni wa uzuri, ni wa dhamana. Yaani yeye ni wa kuheshimika. He is so precious. Hey. Bwana asifiwe sana. Ngoja kidogo. Wapendwa, wamama, simnipigie makofi jamani. Ha? Vile nawatetea, nawafanyia kampeni. Bwana asifiwe sana. Ati mume wake anafanya nini?
Mume wake anamwamini kikamilifu, wala hakosi kitu chochote cha thamani.
Mume wake anamwamini kikamilifu, wala hakosi kitu chema kutoka kwa mzee wake. Huyu ni mwanamke mzuri. Sasa huyu wa Mathayo 15 binti yake akapagawa. Akajua suluhisho yangu ni kwa Yesu. Akaenda mbele kwa Yesu akapiga magoti, akamwambia binti yangu amepagawa. Lakini Yesu hakuongea kitu. Wanafunzi wakamwambia, ambia huyu mama ondoke, anatusumbua. Ondoka. Hivyo ndivyo watu wanaweza kufanya. Ondoka kanisani. Oh, unasumbua wewe. Wewe kimbelembele. Huyu pastor huyu aache aende, huyu aende. Huyu aende. Huyu ni mchafu. Huyu ajipakangi mafuta, acha aende. Aende. Na mimi nakwambia kuna siku moja hata ya kukula ilikuwa ni shida kwangu. Wewe unasema hajui kupaka. Kuna siku moja ya kupika ilikuwa ni shida. Ushaikula sukuma inakaa kama white inakuangalia. Maana hakuna nyanya. Na mafuta ni ile ya njana, yani umepimwa kwa njwala, alafu hiyo njwala unaitandika juu ya sukuma, at least the least ingredient ndio mafuta ianguke pale. Na inakataa kushika. Unakula hivyo. Naambia tumbo mbona shibe, wewe tutaonana mbele. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu mama akaanguka miguuni pa Yesu. Wale wanafunzi wakamwambia huyu anapiga kelele. Huyu hafai. Let her go, wacha aende. It's a nuisance. Lakini Yesu hakusema kitu. Ule Yesu akasema, haifai nichukue chakula cha watoto na nipee nani? Umbwa. Yesu akamuita umbwa. Ule mama hakukasirika. Alimwambia hata hivyo umbwa hula chakula cha mfalme cha watoto kinaomwagika kutoka kwa meza. Hicho chakula cha watoto kikianguka kutoka kwa meza, watoto wanakula. Na umbwa pia ikianguka umbwa anakula. Kwa hivyo chakula hiyo kimetoka kwa sufuria moja.
Moja.
Hiyo nyama ilitoka ile butchery. Hiyo pilau ilitoka pale ile sufuria. Lakini umbwa anakulia chini. Mimi naomba nikulie hapa chini. Ule mama akashuka, hakukasirika, hakuonywa, akatoka. Kuna watu ukijaribu kuwakemea kanisani watatoroka. Wanakuambia pastor, tulionania Nairobi, nipe nafasi. Kwetu ni Western, kwetu ni Ukikuyu, kwetu ni Ukao. Wewe unaniambia nini? I'm from Mombasa, you don't know me. Pastor, unaniambia nini?
I can join another church. Sababu unataka umrekebishe, unataka toke kwa makombo, unataka ache vikao za mizaa, unataka huyo mtu atimilike. Unamwambia chakula cha watoto kisipewe umbwa, wala pete ya dhamana isiwekwe shingoni ama mapua ya nguruwe. Maana nguruwe haitajua dhamana ya hiyo kipuli, itachimba chini naye. Kuna mtu nakwambia wewe ni wa dhamana, toka kwa hizo vikao. You are so precious. Umenunuliwa kwa damu ya dhamana. You are so precious. Maandiko yanasema you are wonderfully and beautifully made. You are a wonder. Wewe sio wa kawaida bwana. Wewe umeumbwa ukaumbika. Tena Roho wa Bwana ako juu yako. Umependeka. You are of class. Petro anasema we are of royal priesthood. Watu wateule, watu tumepaka mafuta, hatukulangi mahindi kwa barabara. Sasa anaenda mwingine ananua mandazi anaweka hapa. Hapana. Kwani wafalme hatukulangi hivyo? Ukitaka kununua nunua kakulia kwa nyumba. Bwana Yesu apewe sifa sana. Kulia kwa nyumba. Ndio Yesu akasema ya kwamba wale usikule ngano kwa njia wakienda. Hapana. Kaa vizuri, up discipline. Jiheshimu. Wewe sasa upatane na mimi pale nikingojea supa ya ile supa ya na huyu jamaa unajua anapiganga karibu mara tano. Pa. Alafu ninapanga laini pale. Na vikombe ni ile ya plastic. Pa. Pimia pale. Alafu na vile wanasema refu bwana. Sema nimekataa. Ongezeka kiwango. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa maana. Wewe ni mtu, nunua chips ukakulia kwa nyumba. Na kula kula ukitembea kwa barabara. Bwana asifiwe sana. Wana wa ufalme wana dhamana. Yesu anasema chakula cha mtoto kisipewe mbwa. Chakula cha mtoto kisipewe mbwa. Maana chakula cha mtoto kinapikwa, kinapikika. Nani wewe ndio ulikuwa unalea juzi. Ulikuwa unampigia nini? Udisi, malenge, waru, kanaiva vizuri. Na then unakaponda ponda. Unakaeka kablumba kachumbi kiasi. Hapo ndipo mama Alias anaelekea. Hapo unaelekea. Yaani chakula ya mtoto ni ya dhamana. Mimi nikiwa mtoto saa ingine nilikuwa tempted ile chakula ya sister yangu amepikiwa, nenda nachukua kidogo. Maana ni tamu. Naye mama akijua, unawekelewa kuni. Sisi tulikuwa tunapigwa na kuni. Unawekelewa kuni. Pa! Unakula ya nini? Sitakula tena. Bwana asifiwe sana. Beti anajua, eh? Ama ile kuna ingine inakorokangwa inaitangwa nini? Cerelac. Hiyo ni tamu. Chakula ya mtoto. Ngoja ufike hapo. Utakuwa unanunua ile. Nakorogwa. Yaani ukipata hivi unaekelea mama asikuje. Kumbe umesahau imeshika huku. Mama akikuja kuona, ulikula chakula ya mtoto pa. Usipee umbwa chakula ya mtoto. Lakini ule mama akasema hata hivyo umbwa anakulanga makombo ya ile chakula cha mtoto kinacho chini. Ninataka mtu wa imani anasema I don't qualify, lakini hata hivyo Jesus within me I can do all things. Bwana asifiwe sana. Yeye husema Yesu akiwa ndani yangu atatenda mambo yote. Bwana asifiwe sana. Wanakuambia wewe hufai, unawaambia kwani Esther alikuwa na uzuri gani? Maandiko yanasema walioga mwaka mzima na kujipaka mafuta. Lakini yeye akakataa akasema hapana, mimi sitaoga hiyo design. Walipotoka kwa mfalme alipendeka. Nimekwambia shida yako ni kukula kila kitu. Danieli alipelekwa akasema chakula cha mfalme manake kina mitego, sitakula. Akasema mimi nipewe mawele, nipewe kunde, Na nuni kule kwetu kuna nuni. In 2 weeks time. Bwana asifiwe sana. Sitakuwa. Akasema nipewe mawele. And the Bible says in the book of Daniel chapter number 1 and verse number 20, wakati walikuja kuuliza maswali, Daniel was more excellent kuliko wale walikula chakula cha mfalme. Kuna vyakula za wana baba. Kuna vile tunakula, kuna vile tunaongoza, kuna vile tunakaa. Wana wa ufalme tuna design, kuna vile tunatembea, hatutembei hivi na hivi. Kuna vikao hatukae, sio sababu tuna madharau, lakini tunamjua tuliyeamini. Yeye ni mtakatifu, nasi tukae watakatifu. Bwana asifiwe sana. Ukae mtakatifu. Mtu anakuambia uvae, unamwambia mimi ninafaa, mimi hapo nitaenda hapo. Ati wewe huna pesa, mwambie Mungu baba yangu ako na pesa, ninaenda hapo. Mama akakataa makasiriko, akasema nitakula makombe, hata hiyo inaanguka nitakula. Yesu akamwambia sijaona mtu mwenye imani kama wewe duniani. Maana imani, it is the currency. Currency ni kusema nini? Currency. Currency ni pesa. Currency. Faith is the currency ya kununua vitu katika ulimwengu wa rohoni na kuzileta kwa asili. Tunatumia imani kununua vitu siko ulimwenguni wa rohoni. Vitu unataka tunaweka imani. Bwana asifiwe sana. Unaweka imani. Akikataa unaongeza prayer and fasting. Unaenda siku moja unawaambia hapa hapa nitafanya kazi, hapa hapa nitauza, hapa nitauza, biashara itaendelea, hapa sitaondoka, hapa hakuna mtu akulete mitishamba, akilete mke yeye. Bwana asifiwe sana. Na unakunja uso, unakasirika sana, kasirika sana kiroho, na unaenda siku moja prayer dry. Sasa usikunywa maji, huwezi kufa siku moja, huwezi kufa. Wewe unajihurumianga, lazima nikunywe maji, nafanya kazi nzito.
Yes.
Unafanya ngapi? Enda dry fasting siku moja. Inua imani yako kwa Bwana. Mwambie Bwana, badilisha maisha yangu. Nimekaa kutoka January, niminowi. Bwana asifiwe sana. Lazima kitu kitendeke, lazima jambo itendeke, lazima milima iondoke, kisirani kiondoke, aibu iondoke. Hadi wanapanganga mikutano kwa nyumba, nyumbani huko ushago. Hata saa hii sikukuu imepangwa na hujaambiwa. Unazikanga wengine, mama aliniambia. Na wewe uko hapo. Ndugu sister yako anaongea, ndugu yako au uko hapo sababu anakudharau, huna kitu. Tutawaambia huko wanatupinga, tutaingia. Huko wanakataa, tutaenda. Huko wanazuia, tutaenda. Manake nikiwa na Yesu, I am more than a conqueror. Nyie ndiye teleka, Bwana apewe sifa. Huwezi kunizuia. Ni ndole, Bwana apewe sifa sana. Tutafika. Utafika. Usikubali kukaa watu wakuvunje moyo na unyamaze. Ongea. Speak. Bwana asifiwe sana. Ongea. Imani saa nyingine ni kuongea. Huyo mama aliongea. Na wewe ongea. Wakiongea ongea. Wakikwambia utaona, waambie na wewe utaona. Mungu niko naye atakuchoma. Leta irizi zako utakufa. Mutishe atatoroka. Ndani Daudi hakuogopa. Goliathi alimwambia, wewe kijana, kwani mimi ni mjinga, nitakata shingo yako. Akamwambia, wewe umedhihaki Mungu aishie milele, nitakata kichwa chako. Ongea, speak to that word. Ongea na hiyo maandui, uongeleshe. Bwana asifiwe sana. Ongea na wao, wapige. Wakiinuka inuka, ongezeka. Hata kama ni mfupi kama mimi, ongezeka kiasi. Ongezeka kiasi. Luizino ukina ando ukamsabana. Bwana asifiwe sana. Naongezeka. Ushaona umbo ikitetea kwao. Na kalikuwa kadogo, kakifura kana njaa hiyo njia huwezi pita. Na kalikuwa kadogo tu, lakini kakisema hivi, kazuia kwao huwezi pita hiyo njia. Uko kwa. Kujeni mshike. Maana imeleta kisirani. Kujeni mshike.
Mshike. Yes, lakini unakaona kadogo, ngoja kakuone, unaenda kwao. Ati unaingia kwetu. Unasema njoo, ujeni mshike hii. Bwana asifiwe sana. Njaa, kasirika. Badilisha mambo. Ongea na wao, nazungumza juu ya imani. Yesu akasema sijaona mwanamke mwenye imani kuu kama wewe. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu wa imani. Bwana asifiwe sana. Kuwa mtu wa imani. Kuwa mtu wa imani. Wewe uone baraka mtu mwingine aende naye. Hakuna. Mimi hutaninyang'anya. Hautaninyang'anya. Nitachukua. Nikiona hapana. Abrahamu akaambiwa inuka. Simama, angalia. Angalia. Bwana asifiwe sana. In Genesis. Genesis 13, 14 and 15. Aliambiwa angalia. Umeitiwa kazi, mpaka umeambiwa mshahara yake, umeambiwa privileges zake ziko pale, na unanyang'anywa tu. Ukienda asubuhi unaambiwa usikuje, kuna mtu mwingine alipatikana. Ai, asi hapana. Mwanzo mstari wa 14 na 15.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
ulipokwisha kutazama mbingu, na wakati macho yako yatazame kutoka hapo ulipo, upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote niyonayo nitakupa wewe na uzao wako.
Walipotengana na Lutu, shida yako ni kukaa na Lutu. Ndio nakwambia huwezi ona vitu za Mungu. Shida ni Lutu. Nataka kwenda kanisa, Lutu anakwambia ai, kunanyesha. Kunanyesha. Nataka kwenda maombi, hai, kuna baridi. Umechelewa. Kuna pastor mwingine nimempigia akaniambia nimechelewa. Nimechelewa. Ni saa 5:40, nimechelewa. Hata naona aibu kuja. Nimechelewa. Ni Lutu. Achana na Lutu. Achana na Lutu uone Mungu. Achana na Lutu. Lutu ni mzigo ambao umejiweka kwako. Toa hiyo mzigo mzito. Toa Lutu uone Mungu. Unaniambia ni rafiki yangu ananisaidia. Oh, tuna Wachana na yeye. Mungu akiona anaona Lutu mbele yako. Lakini alikuita peke yako. Anataka kuonyesha baraka. Walipotengana na Lutu, sasa Mungu akaongea. Akamwambia Abraham, njoo. Njoo Abraham. Abraham njoo. Njoo hapa. Akamwambia sasa angalia upande wa kaskazini, magharibi, kusini. Na hii ingine inaitwa nini? Tuanze vizuri. Upande wa kaskazini, magharibi, kusini na nini? Mashariki. Oh, mashariki ndio eastern. Oh, hao watu tumesoma kidogo tuna shida. Lakini hata hivyo tunajua kuandika na kusaini kacheki. Sawa, hakuna shida. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunajua kidogo, sio mingi, na imetubariki. Hiyo mbali macho yako yataona, nitakupea, itakuwa inji yako. Wewe unaona nini? Pastor, mimi naona sitatoboa. Ndugu mwingine ameniambia nimetumana na mama nyumbani. Kazi imepotea. Nimetumana nyumbani. Pastor, sijui nitafanya. Niambia, nenda nyumbani. Nenda utunga nuni. Bwana asifiwe sana. Nenda utunga jao. Nuni. Akaambo kimwa na muthea. Akamwambia ni sawa. Kama unaona hiyo ndio inakusaidia.
Umeacha ibada uende huko. Lakini wacha nikwambie kitu. Changanya changanya, utakuwa na hasara. Bwana asifiwe sana. Akaniambia na ni mama ameniita. Sasa nitakataa kutii, na yeye ndiye amenitumia. Kwanza ndio hii. Nimetumia 700. Nitakataa kwenda. Si nitakuwa nimekosea Biblia. Hadhana uweze maandiko. Bwana asifiwe sana. Akachukuliwa peleka kwa mzee fulani. Kwa mwana wala mtumia. Wala mtumia. Bwana asifiwe sana. Kwa ule mama ukaangaliliwe vitu zako. Bwana asifiwe sana. Kataa Lutu. Kata hizo vikao zinaonekana ni mzuri sana, lakini mwisho yake ni mauti.
Amen.
Maandiko yanasema Methali 16:25. Kuna njia ionekanao nzuri sana machoni pa mwanadamu, lakini mwisho yake ni mauti. Watakwambia ni mzuri, twende. Hata mimi nilienda nikafika, nikaona ukifika baada ya kunjatambua, kumbe mauti iko mbele. Na sasa umeingiza Mungu mmoja, wanakwambia ukiingia huku huwezi toka. Ukiingia huku hauwezi toka. Ndio utajua Nairobi ni kubwa. Wacha vile unaonanga hapa tu Nairobi kadogo, utajua ni kubwa Nairobi. Utajua hii Mathare ni kubwa sana. Utakuwa na kanyanga ufiki kanisa. Na unatoka hapa mlango na ufiki kanisa, maana ni kubwa. Dunia ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Wachana na Lutu. Tenganisha Lutu. Sasa anza kumtafuta Mungu. Mwambie Bwana niongoze. Ninatamani neema yako. Ninatamani kibali chako. Ninatamani unielekeze. Ninatamani nguvu zako Bwana. Ukaponye maisha yangu. Ukanifungulia milango ambayo ilifungwa mbele zangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Maana kuna watu wanasema huyu hafai. Mama wanasema mama wanaume ba. Huyu mama wanafunzi walisema nini? Mwambie aende, anatupikia nini? Yo kibitikia cha muthemba mwa ukilunja kakwata mwana. Ko mundu ni wa muthemba mwa watu ayi. Sasa ndo no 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 no. So jaja no no no. Najua niliona ngari nyingine imeandikwa ni ya Kariobangi, imeandikwa fununu. Chufununu. Yaani imeandikwa fununu. Unaenda unapata nini? Fununu. Ukifika fununu. Ukifika fununu. Ulifanyika nini? Fununu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna mambo lazima uachane, maana ukikosa kuachana nayo, kuna mahali Mungu alisema ya kwamba, ngoja nikuonyeshe hii maandiko. Alisema hata kama Musa ama Samueli angesimama kutetee, singesikia. Maana umejiingiza na wao. Angalia hapo, ngoja nikuonyeshe. Nafikiri ni kitabu cha Ezekiel. Yeremia 15 mstari wa kwanza. Soma hapa haraka. Kuna mahali unajiingiza. Mungu anasema hata kama Musa ama Samueli angesimama kutetea, siwezi sikiza, maana wewe ni mwasi.
Kisha Bwana akaniambia, hata kama Musa na Samueli wangesimama mbele zangu, moyo wangu usingawaelekea watu hawa.
Kisha Bwana akaniambia, Bwana asifiwe sana. Hata kama Musa na Samueli, the great prophets, wangesimama mbele zangu wakuombee, mimi siwezi sikiza maombi za watu hawa. Andwane wamekataa Mungu, wamekataa njia za kweli, wanakuja kanisani wako na irizi. Wanakuja kanisani huku wana wanawake wa kando, wanakuja kanisani ni wafisadi, wanakuja kanisani huku ni ala kata Masaya. Lazima utaondoka uachane na Rutu, uone Mungu.
Amen.
Uone Mungu. Mungu akutembelee. Imani iko wapi ndani ya Yesu? Tusimame kwa miguu yetu. Imani yako iko wapi? Naongea na mtu ambaye anataka kupenya. Naongea na mtu ambaye anataka kwenda mbele. Naongea na mtu ambaye anataka kumuona Mungu kama maisha. Naongea na mtu ambaye hataki jibu lingine. Ninamtaka Yesu. Ninamtaka kumuona Bwana katika maisha yangu, anitetee, anipiganie. Mimi nataka kumuona Bwana. Bwana asifiwe sana.
Wacha maneno ya wanadamu. Wewe kusudia kumuona Mungu. Kusudia kumuona Mungu. Wachana na mambo mingi. Wachana. Wacha nilielia hapa mimi nimuone Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha nilale hapa hapa kanisani. Wacha nikae hapa. Wacha niabudu Mungu. Wacha nikae hapa nimuone Mungu.
Yes.
Jana tumekuwa na mkutano mwingine na wachungaji wa Mungu. And then walikuwa wananiuliza, how do you manage lunch hour? How do you manage ibada ya mchana from Tuesday to Friday? How do you manage? Nikawaambia ni Bwana, sio mimi, ni Mungu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni Mungu kuinua ibada ya mchana maeneo kama haya. Lakini kwa sababu Yesu yupo tutashinda. Nasema tutashinda.
Amen.
Na Mungu ataonekana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wakati wa mkesha watu walikuja wamenyeshewa. Yaani mtu amenyeshewa lakini ndani, hata kama amenyeshewa nje, ndani anataka Yesu.
Amen.
Mimi sioni mvua, ninataka kwenda ibada.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na tukakuwa na ibada mzuri. Friday hii inakuja tunaenda Kayole. Pastor Francis. Tunaenda huko. Tutakuwa na maombi hapa on Friday, tukimaliza wewe ndio ujipange na mimi nijipange, tupatane hapa saa 4 tunaondoka. Maana walikuja kwa wingi. Mlango kubwa walikuja kwa wingi. Watu wanakuja mpaka viatu vimejaa maji, lakini anakuja mkesha. Wengine wale watu wako na style kama ya pusi. Huyu akana kanyanga. Pusi anakanyanga, alafu anaangalia kidole. Sema huko siendi. Acha nipande ukuta niende. Pusi anakataa nyingine. Naye ndio naona hakuna kitu. Za kulala hapa njaa, hakuna jeshi. Anangojea ungali, mtu wa kula nyama anangojea umwekee ungali. Badilisha nia, tumtafute Bwana. Badilisha, usipomtafuta Bwana, unajua Sunday tutakuwa December. Wewe unajua hiyo? Sunday inakuja tutakuwa December. Tutakuwa December. Na wale wa December wamejipanga wanakungojea. Wewe kala hilo wanakungojea. Wamepanga njama sawa na wewe unaenda tu wakumbatia, nenge mbao nenga ne. Ona mama wazee wanakwenda. Ukirudi Nairobi hata kabla hujarudi mnaanza kugombana na mzee. Utaanza kugombana na mzee. Maana mambo haya sio kawaida. Usifikiri wanafurahia vile unaenda, eti unaenda unatoka, natoka Nairobi, umeng'aa ile kiatu ile njumu mzuri inaitwa nini Sakai? Cut. Umeweka cut na trouser ya ha? Yene kwa jeans, waza jeans ile nzuri inaitwa Na unaweka shati ya Azaro. Ati Zakayo unasema shati inaitwa Gen Z. Unafika pale una bounce, unatoka kwa gari hivi. Yaani unaingia mtaa, unabebea mama mkate, unawabebea nguo, unawabebea nini? Mzee anauliza, usino wa umala kale. Ati mwana amunidi awe oh. Ajoge ngamana. Ukitoka ushagu utausiwa kuku. Pata mwela pata kuku kausi arudi Nairobi. Manake kuna watu wameingia anga yako. Sema leo ninakataa. Sema ninakataa. Watu wa kukuzuia, wanafunzi wakasema mtoe, anapiga kelele. Watu wanaweza kukutoa kwa ibada. Watu wanaweza kukutoa kwa sherehe. Nasema mwana ona umange ba. Atoke hapa. Lakini tunakataa. Na tumuone Bwana. Inua mikono yako, sema leo, Bwana Yesu, nitetee nikakuone katika maisha yangu. Bwana Yesu, kila milima na mabonde yako mbele zangu ninakutazama. Sina nguvu, lakini wewe ni nguvu zangu. Utanitetea, utanipigania kwa jina la Yesu.
Nataka kwa dakika moja mwambie Bwana, mimi nakataa kushushika moyo. Mwambie Bwana nishike mkono, mwambie Bwana nitangulie. Tuko na dakika 10. Nataka kuita Pastor Ruth atuongoze kwa maombi ili ya kwamba uende mbele zake Bwana. Kataa kukata tamaa, kataa hii roho ya kukurudisha nyuma, kataa hii roho. Wachawi na waganga wanasema huyu hafai, wanasema na kelele, tumechoka na maombi yake, tumechoka na njia zake. Mwambie Bwana nitetee.
Oh, mwambie Bwana akutetee, mwambie Bwana akutangulie, mwambie Bwana akushike mkono. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana, mwambie Bwana, mwambie Bwana kile kinachokuzuilia, mwambie Bwana kile kinachokusumbua, mwambie Bwana akakutangulia, akakuangazia nuru yake. Kama ni katika nyumba yako, mkaribishe Bwana wa mabwana. Yeye ni jemedali, yeye ni mwenye jeshi, yeye ni muweza yote, yeye ni mwenye nguvu. Anasema katika kitabu cha Habakuku, atafanya miguu yetu ikakue kama ya kunguru. Mwambie Bwana akabadilishe kila jambo, abadilishe majira yako, abadilishe wokovu wako, ukakuwe na nuru katika nyumba yako, ukakuwe na nuru katika umama wako, ukakuwe na nuru ndani ya watoto wako, ukakuwe na nuru katika biashara yako. Yeye ni Bwana anaweza. Baba yangu unaweza, Bwana wa mabwana. Tawala maisha yangu, tawala wokovu wangu, tawala nyumba yangu, Bwana. Bwana tawala, Bwana niinue tena, Bwana nikumbuke, mwana wa Mungu. Ondoa unyonge, ondoa udhaifu. Maadui wangu wamekuwa wengi. Daudi akasimama akasema kana kwamba, Bwana nakuinulia macho yangu, unayesikia kilio changu, unayekuja unashuka, shuka ndani ya maisha yangu, shuka ndani ya nyumba yangu, ukaondoe ukiwa, ukaondoe woga, ukaondoe kila kazi ya giza.
Oh, Zakata. Oh, yes. Jesus. Oh, yes. Shuka bana mabana. Shuka my Father. The mighty name of Jesus. Oh, yes. Oh, yes.
Nataka kuona nuru.
Jesus.
Usichoke, usichoke, bali ukamulilia Bwana.
Oh, Jesus.
Mwambie Bwana akatawale.
Jesus.
Asante Bwana wa mabwana, asante Mtakatifu.
Jesus. Oh, yes.
Ewe ni muweza yote, wewe ndiye nguvu yangu, wewe ndiye msaada wangu. Tawala mwana wa Mungu.
Tawala bana wa mabwana.
Mwambie Bwana atawale mpendwa.
Tawala bana baba.
Sio wakati wa kunyamaza, sio wakati wa kuchanganyikiwa, bali ni wakati wa kwenda mbele za Bwana.
Tawala my Father. Tawala bana baba. Tawala bana baba baba baba.
Kama unapinga magoti, mwambie Bwana akatawale, mwambie Bwana akashughulike.
Oh,
Yesu, shughulika na maisha yangu, mimi siwezi bila wewe.
shughulika. Shughulika.
Wewe ndiye nguvu langu, wewe ndiye uliyeniita, wewe ndiye uliyenikomboa, wewe ndiye msaada wangu.
Shughulika kwa maisha. Shughulika baba. Shughulika. Shughulika baba.
Niende wapi Bwana wa mabwana?
Shughulika.
Niende kwa askari, niende kwa chifu, nimefanya yote nikachoka.
Shughulika baba. Shughulika. Shughulika kwa maisha yangu Bwana mabwana.
Mwambie Yesu atawale nguvu zako. Hakuna uwezo wa kumbadilisha.
Tawala Bwana.
Yesu, badilisha maisha yangu, badilisha mwili wangu Bwana, badilisha sauti yangu Bwana, badilisha Bwana, badilisha Bwana wa mabwana.
Tawala Bwana. Tawala Bwana mabwana. Tawala my Father. Tawala Bwana. Oh God.
Ewe ni nyota Bwana, ewe you are the star Bwana, wewe ni nyota ya asubuhi Bwana inayoangaza Bwana.
Ni wewe Bwana. Ni wewe Jehova. Ni wewe Bwana.
Unasema jua yako itatuangazia, itatumulikia.
Oh yes. We worship. We worship.
Tunataka kumulikiwa na wewe, nyumba yangu ikamulikiwe na wewe Bwana, maisha yangu ikaangaziwe na wewe.
We worship that We worship you, my Umulikie Bwana mabwana.
Bila wewe Bwana siwezi, sisi hatuwezi Bwana wa mabwana. Ewe ndiye unayeweza Bwana, bila wewe Yesu hatuwezi, bila neno lako Bwana hatuwezi, bila imani Bwana hatuwezi. Asante kwa neno lako Bwana, umetufunza kuhusu imani.
Oh, oh yes.
Tuomba ukainue imani yetu, tuomba Bwana ukainue imani yetu, tutie nguvu zako Bwana, tutie uwezo wako Bwana, tusaidie Bwana, shughulika Bwana wa mabwana. Bwana Yesu unaweza. Tawala maisha yangu, tawala wokovu wangu, tawala kanisa lako, tawala watoto wako Bwana. Wengine wamefinyiliwa Bwana, wengine wameshushika Bwana, wengine wamekosa njia Bwana. Umetuambia kana kwamba Bwana tukajitenganisha na Lutu. Haijalishi Lutu wetu ni wa aina gani, haijalishi ni kupitia njia gani, wewe ndiye unatenganisha Bwana. Tuondoe Bwana, tuondoe katika njia Bwana, njia za upotevu, njia za uovu, tukapate njia zako.
Usinipite Bwana Baba, usinipite Bwana Baba, nionekanie, nionekanie, nionekanie.
Unaweza mwana wa Mungu.
Unaweza Jehova.
Ewe ni jemedari.
Oh, kata.
Ewe ni muweza yote.
Oh, yes, Lord.
Ewe unaweza Bwana.
Naweza.
Unaweza Bwana wa mabwana.
Unaweza Jehova.
Unatosha Baba yetu.
Unatosha Baba.
Tawala kanisa lako.
Tawala.
Wewe ndiye sauti yetu.
Oh, yes.
Ewe ndiye sauti yetu.
Jesus.
Tuomba sauti yako mahali hapa.
Sauti yako Oh, wako Baba.
Tuomba ukuu wako mahali hapa. Tuomba kibali mahali hapa.
Oh, yes.
Bwana, neema yako Bwana.
Yes.
Neema yako mwana wa Mungu.
Jesus.
Tunakataa Lutu kutuongoza.
Oh, God.
Tunakataa Lutu kututembelea.
Jesus.
Tunakataa Lutu ndani ya njia yetu.
Jesus.
Bwana, njia yako ikaangaze na ewe Bwana ukaonekane.
Jesus.
You are worthy, you are mighty, my God. You are so loving, you are so caring. You are so wonderful, you are so merciful, dear Lord. Nani mwingine mwenye huruma kama wewe? Unajua njia zetu, unajua maisha yetu, unajua kutoka kwetu, unajua Bwana kukataliwa kwetu, unajua Bwana kudharauliwa kwetu, unajua mateso tulio nayo.
Yes, Lord. Unajua. Yes. Yes.
Bwana, unasema unatengeneza njia katika bahari. Bwana wa mabwana, ulitengeneza njia Bwana, wana wa Israeli wakapita, na hata sasa Bwana tunaomba kupita, tunaomba kuvuka ng'ambo ingine, tunaomba kutembea na wewe Bwana, tukavuke Bwana, tukafurahia huduma, tukafurahia wokovu, tukafurahia baraka zako, tukasema ni wewe Bwana wa mabwana, ni wewe mwana wa Mungu, wewe ndiye baba wa mayatima, wewe ndiye Mungu mwana wa Mungu.
Oh, yes. Oh, yes.
Tawala watoto wako, tawala wa mama, tawala wanaume, tawala wanarika mwana wa Mungu, tawala Bwana wana praise, tawala kila mmoja wetu
Oh, yes. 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 Oh, yes.
Oh yes, tawala.
Bwana. Lutu akashindwa Bwana,
Tawala, tawala Baba, tawala.
Oh,
ewe Bwana ukainuliwe, ewe Bwana ukatutawale, ewe Bwana ukatuongoze.
Tawala Baba, tawala, tawala Yesu. Tawala, tawala Baba yangu, tawala.
Furaha yako Bwana ikakuwe ndiye yule Bwana ulianzisha kazi njema,
Ndio Bwana.
oh, yes.
utakaenda kuimarisha.
Yes.
Receive the honor, my God. Bila wewe Bwana hatuwezi.
Unapozuru wengine
Bila wewe Bwana sisi hatuwezi.
usinipite.
Bila nguvu zako Bwana hatuwezi. Bila ukombozi wako Bwana Yesu hatuwezi.
Unapozuru wengine
Bwana ukatubariki, Bwana ukatuhurumie.
usinipite Bwana.
Sisi ni wenye dhambi Bwana, hatupetendi kulingana na mapenzi yako. We pray Father your favor. We pray Father your mercy.
Inua mikono yako mbele zake Bwana. Inua mikono yako, inua mikono shakatata baba baba.
We pray Father your mercy, dear Lord. Katika njia zetu tukakuone Bwana Yesu, ukashuke Baba.
Oh, le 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 shakatata baba baba.
Bwana ukatende Bwana. Bwana ukalainishe Bwana. Bwana ukarengeshe Bwana. Ukainuliwe ukatawale.
Inua mikono yako mbele za Bwana.
Ni wewe tu Bwana wa mabwana.
Inua mikono yako mbele zake Bwana.
Ni wewe unaweza.
Yes Lord.
Ni wewe unatosha.
Ndio Bwana Yesu.
Ni wewe unastahili.
Tunakupenda Bwana, tunakupenda.
Ndani ya mawazo yako fikiria vile ulivyo, fikiria maisha yako.
Tunakupenda Baba, tunakupenda. Tunakupenda Baba, tunakupenda. Tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda Baba.
Bila wewe na Bwana uko na uhusiano na yeye.
Tunakupenda Baba.
Kumbuka vile Bwana anakupenda.
Tunakupenda Baba, tunakupenda.
Tunakupenda.
Kumbuka vile Bwana anakuwazia mambo mazuri.
Oh, tunakupenda.
Hata nyumba anakuwazia nyumba nzuri.
Well,
Yes, Lord.
Zinaojipanga
yes.
Bwana.
mbele zetu
Oh
Yes.
na kutuzuia ili tusipenye.
yes. Bwana. Oh yes.
Nasema siondoke.
Oh, siachilie.
Nasema kisirani ikaondoke.
Sivunjike. Kaondoke.
Nasema mikosi, kila madhabahu ya uchawi na uganga
Yes, Lord. Bwana.
Yes.
ambayo imejipanga kutuzuia
Oh yes.
Yes.
Bwana.
tusifikie hatima yetu
Kavunjike.
Yes.
ikavunjike, ikakatike in the name of Jesus.
Ikasambaratike. Oh yes. In the name of Jesus.
Baba tusaidie,
Oh, yes.
Tawala.
Baba tutangulie,
Tangulia Baba.
Yes, Lord.
hatuwezi pasipo wewe.
Oh, yes.
Hatuwezi Bwana.
Tunaomba neema yako,
Yes,
Bwana.
tunaomba kibali chako na ushindi wako Bwana.
Kibali Bwana. Ushindi wako Bwana.
Pokea sifa na ibada
Oh, yes.
Yes, Lord.
unapotenda Mwokozi.
Yes.
Asante kwa nguvu zako,
Asante Bwana.
Oh, yes.
asante kwa uwepo wako.
Asante Mtakatifu.
Asante Bwana Baba.
Pokea sifa na ibada.
Yes.
Yes, Lord.
Asante my Father.
Asante Bwana.
Inua hiyo mikono, nataka nikubariki.
Thank you, Jesus.
Baba wa neema, Mungu uishiye milele, Mungu wa utatu, hauna kipendeleo na wanadamu Bwana.
Yes, Lord. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes.
Unatenda makusudio yako.
Oh, yes.
Unayetaka kuinua na muinua, unayetaka kushushwa na shusha, unayebariki umembariki.
Mm. Oh, yes. Oh, yes.
Bwana wa utukufu, ulimpenda Yakobo, ukamchukia Esau.
Ndio Bwana. Oh yes. Ndio Bwana.
Hakuwa amekosa, lakini ni mapenzi yako.
Ndio Bwana.
Naomba kwa ibada hii ukapendezwa na moyo hapa, ukapendezwa na mtu hapa, ukapendezwa na mama hapa, ukapendezwa na mtu ambaye anateka.
Oh yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio Bwana. Oh yes. Yes.
Sitaki kuondoka pasipo baraka za Bwana.
Yes. Yes.
Sitaki kuondoka usiponiponya, usipoponya ndoa yangu, usipoponya maisha yangu, sitaki kuondoka, sitaki kuondoka usiponingusa, usiponitendea, usipoonekana.
Yes. Yes, Lord. Gusa Bwana. Yes, Lord. In the name of Jesus. Ndio Bwana. Oh, gusa. Badilisha Bwana. Tenda Bwana wa mabwana.
Bwana wa neema, nyosha mkono wako ukatende sawa na mapenzi yako.
Oh yes. Nyosha Bwana. Nyosha mwana wa Mungu.
Mungu kama wewe, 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 Mungu kama wewe. Yesu, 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 Yesu,
Piga mashangwe kwa vigelegele kwa Yesu. Haleluya, haleluya. Hey! Inua mikono. Inua mikono kwa Bwana. Inua, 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 inua.